Dozen Selection.
Wow. Ladies and gentlemen, usiku wa leo tulisema ni Koi Festival, tunafunga mwaka, show ya mwisho wa mwaka until God blesses us to meet for the next year. Lakini hatufungi tu mwaka ili mradi. Kila mwisho wa mwaka tuna tabia ya kutoa shukrani zetu kwa watu wengine waliotufanyia mazuri, pengine watu ambao walifanya vitu ambavyo vilitufurahisha, na tunawapa zawadi na kuwagawia vile vitu ambavyo tunaona pia vitawafurahisha. Tonight one brother aliona kijana ambaye sio kwamba alimfurahisha, bali aliamini kuna kitu ambacho anacho huyu kijana Watanzania wanahitaji kukipata ili kiwafurahishe. Akaniita akaniambia, bwana, my plan is to do 1 2 3 4 5, and tonight the plans comes to execution and the dream comes true. Aliyopo mbele yetu hapa ni kijana ambaye alipoimba huu wimbo watu wengi wamesing along kwa sababu wanamjua, si ndio? Probably wengine hata hawamjui aliyeimba wimbo kwa sababu of how life is. Yawezekana after that being said and being done, yeye kama yeye alikata tamaa. But there is one person ambaye alikuwa na hope kwenye dream yake. Kwa waliobahatika kuangalia documentary ya Kanye West, kuna mwana huyu aliyekuwa anamrekodi Kanye anaitwa Coodie. Coodie alikuwa anamrekodi Kanye mpaka wenzake wakamuuliza, kwa nini unaacha mambo yako kumrekodi mtu ambaye hujui anaenda wapi? Akasema, ninaona ndoto ndani yake na anahitaji mtu ambaye atajitolea tu kuiweka ile ndoto katika picha, maybe later it will make sense. Miaka baadaye ile ndoto ika make sense. Netflix walinunua kwa hela nyingi sana kujua tu historia ya mwana alikotoka. Tonight tuna Coodie ambaye ameamini katika ndoto ya mtu mwingine na si mwingine. Yawezekana ni kijana ambaye somewhere somehow wewe unaweza kuwa humpendi kwa sababu zako, but there's someone ambaye amembariki leo. Sutibega, njoo. Yes, walioelewa wamepigia makofi. Walioelewa wamepigia makofi. No, it's good. It's good to brag. It's good to show we have money and we can flex. But trust me, no one will praise you if you help another one until it makes sense. Kama kuna mtu alimsaidia Diamond Platnumz, leo anaweza akawa ni mtu anayejisifia kuliko watu wote, si ndio? But when he made no sense, hakuna ambaye angeweza kujisifia. Naomba nimpe nafasi Sutibega, sio ya kuongea maneno mengi, lakini nafasi ambayo ameifanya kwa kijana huyu mbele yetu, ndio nataka nimpe Sutibega rasmi amkabidhi huyu kijana kwa Watanzania. Karibu.
Habari za jioni mabibi na mabwana, wakubwa shikamoni. Mimi kama Mtanzania naomba tutumie hata sekunde moja kumwombea marehemu Ruge, maana yeye ndo alivumbua hichi kipaji cha msanii huyu. Nikiwa kama kijana wa Kitanzania, ndoto kubwa ni kuhakikisha tunainuana kama vijana. Nikasema ninayo nafasi ya kuhakikisha natengeneza Sutibega Entertainment. Leo hii Sutibega Entertainment ina msanii wa kwanza ambaye anaitwa Sajay, ameimba nyimbo na Chino, lakini pia ameimba nyimbo ya Yanga, nadhani engineer rais wa Yanga unalijua hilo. Lakini pia tukaona kipaji chake, tukasema nikiwa kama Sutibega Entertainment tunayo nafasi ya kumchukua na kuhakikisha tunatimiza malengo yake. Lakini pia nilikutana na Benson au nikapata historia yake. Nikasema nikiwa kama kijana pia nina nafasi nyingine ambayo Benson alifikia hatua akakata tamaa, aliamini hawezi tena kusimama, lakini nikasema ninayo nafasi ya kumsaidia naye atimize ndoto zake. Pongezi kwa wote ambao mmekuja, mmeonyesha upendo mkubwa sio tu kwenye Cheka Tu, lakini pia hata kijana leo hii itakuwa ana furaha kubwa na anafurahia kwa kile ambacho kitaenda kutokea. Pongezi pia kwa Koi kwa kutuamini na kunisaidia kumpokea kijana. Nina imani kwa 100% kwa hii IP yake ambayo inaitwa My Mood, basi itaenda kufanya vizuri zaidi. Mheshimiwa Kawaida kakaangu, nikupongeze sana pia kwa kufika, umeonyesha mchango mkubwa sana. Najua una kazi nyingi, lakini umefika kusupport kijana na sisi tunakuahidi Hatutokuangusha. Kama kuna nyimbo za mama za chama utatuambia, basi na sisi tuko tayari kuzifanyia kazi.
Wow.